Ndugu zanguni Waislamu, wako baadhi ya watu wanajifanya wao wana maarifa ya kuzifahamu sana hikma, kwa hiyo wanajichanganya na watu wa batil. Hawa watahadharishi watu wa batil, bali wako nao, wanajichanganya nao, wanaamiliana nao katika miamala ya kidini, miamala ya kidawa, mahizbi, lakini wanadai kana kwamba wao wana hikma kubwa. Sasa wanatakiwa waufahamu kwamba huo msingi wanaouweka kwamba wao wanafahamu zaidi hikma za dawa ni msingi wa batil, na tayari umeshaporomoshwa. Suila al-Imam al-Auza'i rahimahullah, aliulizwa al-Imam al-Auza'i rahimahullah, imamu ahli Sham, aliulizwa, na athari hii ameitaja Ibn Battah rahimahullah katika kitabu chake Al-Ibanatul Kubra. Aliulizwa anna rajulan yaqul, kwamba kuna mtu fulani yeye anasema ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla al-bid'a, mimi bwana ninakaa na watu wa sunna lakini pia ninakaa na watu wa bid'a. Mimi sichagui bwana, wote ni wenzangu. Mimi sio mtu wa red card, mimi najichanganya na kila mtu. Huo msingi wa kutotoa red card ni msingi wa batil. Kama kuwatahadharisha na kujiweka mbali na watu wa bid'a ni kuwapa red card, basi msingi huu ameuweka Allah, msingi huu ameuweka Rasulullah, msingi huu wameuelewa hivyo wanawachuoni wa salaf, kama tulivyotangulia kutaja nukuu za masahaba hapo. Al-Imam Al-Auza'i akasema kuubatilisha msingi huu wa batil, akasema hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqi wal-batil. Huyu mtu anasema mimi nakaa na watu wa bid'a, nakaa na watu wa sunna, wote ni watu wangu, mimi sina neno, nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Akajitetea kwa misingi ya batil kama hiyo, huyu msingi wake tayari umeshabatilisha, na yeye yuridu an yusawiya baina alhaqi walbatil, anataka kusawazisha baina ya haki na batil.